Kahurura mjini Nanyuki, kaunti ya Laikipia wameandamana na kufunga barabara kuu ya kutoka Nanyuki hadi Nairobi wakitaka idara ya misitu ya Kenya KFS kuingilia kati na kuhakikisha haki inatendeka kuhusiana na uongozi wa msitu huu. Wanji Sostine ana mengi zaidi kutoka kaunti mbalimbali, mkusanyiko wa kaunti.
Wakazi hao ambao hufanya ukulima katika msitu wa Kahurura wanataka uongozi mpya baada ya kusema wananyanyaswa na uongozi uliokuwa hapo mbeleni. Hii ni baada ya uchaguzi wa viongozi wapya mwaka uliopita, uchaguzi ambao wanasema ulibadilishwa na msajili wa misitu na kuweka viongozi wengine ambao walikuwa wameondolewa.
Tulienda na tukaweka watu wengine, tukatoa Kariuki Mugo, tukachaguana.
Bado tu anatudhulumu juu ni tajiri, ni milionea, na sisi juu ni maskini, atuondokee tujiendelee na umaskini wetu.
Serikali itusaidie, maana ofisi ya land registrar imekuwa very corrupt.
Mamia ya wakazi wa Kondoo Farm 3 Burnt Forest wameandamana vikali kupinga uamuzi wa kufukuzwa kutoka kwenye ardhi ambayo wamekuwa wakiishi. Wakiongozwa na viongozi wao, wakazi hao wanadai kuwa wamekuwa wakimiliki ardhi hiyo kwa miongo kadhaa na wana hati za umiliki. Wanasema kuwa kampuni moja imewatumia notisi ya kuhama ndani ya miezi 3 ikidai kuwa ndio wamiliki halali wa eneo hilo lenye ukubwa wa zaidi ya ekari 500.
Na mimi ni mtoto ya mwenye amepewa shamba. Shamba yetu katika Kondoo ni plot number 629. Tunakuaddress kama rais, kwa sababu hao wengine wote tunaona kama ni wakora, tunadili nao.
Alafu sasa wewe kama president wetu ambao wewe iko kwa kiti, hao watu wamekuja kwa fujo kuonekana kana kwamba wako na mkono wa mtu mkubwa hapa katika ofisi yako.
Katika kaunti ya Nyandarua, wafanyabiashara na wakazi wa soko la Boimani kwenye eneo bunge la Oljoro Orok wamelalamikia utelekezwaji wa serikali ya kaunti kuhusiana na mazingira wanayofanyia kazi. Wakiongozwa na Stephen Karuno, wanasema kuwa licha ya kutozwa ushuru wamesalia kuwa kwenye giza licha ya Rais William Ruto kuzindua ujenzi wa barabara ya Boman Charagita.
Ile inaitwa public participation inakuja, tunaandika majina, tunasema kila mtu ile haja anaye, lakini tukiwaambia hawa wakiondoka hawarudi tena.
Katika kaunti ya Bungoma, licha ya mbunge wa Kimilili Didmus Barasa kutafuta mbinu kuwashinikiza wakazi wa eneo hilo kusajiliwa katika bima ya afya nchini ya SHA, wengi wa wakazi katika maeneo hayo wamelalamikia vitengo vya malipo wakidai ni ghali ikilinganishwa na ile ya awali ya NHIF.
Natakikana nilipe shilingi 1,030.
Hapo nyuma tulikuwa tunalipa 500 na nilikuwa nimeshindwa tayari, na saa hata sitafaulu.
Huku mishemishe za Krismasi zikinoga, wito umetolewa kwa wananchi kuweka elimu kipaumbele na madereva kutakiwa kumakinika. Akizungumza baada ya kuwapa Krismasi wakazi wa eneo bunge la Kanduyi, mbunge John Makali amesema kuwa kuna visa vingi vya ajali ambavyo vinaripotiwa msimu huu wa Krismasi.
Tunaomba wakuwe waangalifu zaidi ili tusiweze kuwa na visa vya ajali barabarani.
Wanji Sostine, TV47.